Kwa kitabu hichi amekiita Riyadhus Salihin kwa maana ya bustani, na neno kama hili linapatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, anawaambia maswahaba wake, idha marartum bi riyadhil janna farta'u, qalu wama riyadhul janna, qal sallallahu alaihi wasallam alhilaqu dhikr. Mtume anasema, anawaambia maswahaba wake na anatuambia na sisi, mtakapopita katika viwanja vya peponi, bustani za peponi, basi kaeni, farta'u faqudu fajlisu, kaeni msipite tu. Maswahaba akauliza, hiyo riyadhul janna ndo kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, alhilaqu dhikri, magurupu au sehemu ambazo wamekusanyika watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mtume, wanasoma sheria za Mungu, wanasoma makatazo ya Mwenyezi Mungu, wanasoma amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume amehimiza kwamba mnapopita sehemu hizo, farta'u, basi kaeni, msipite tu. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa huwasia huu wa Mtume kwa masahaba wake na kwetu sisi, japo kwa dakika 10, 15 kaa usikilize, si hapa tu, si lazima hapa, basi sehemu zingine zozote ambazo anatajwa Mwenyezi Mungu, basi ukae kidogo ufaidike, halafu tena unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine.